Mheshimiwa DC, mimi nataka nieleze kifuatacho. Nataka nieleze kwamba taarifa niliyoifuata kwenye Micheweni ya Maendeleo haikuwa sahihi, ingawa ilikuwa sijaipinga, lakini haikuwa sahihi. Na ukweli ni kwamba naziona jitihada zinazochukuliwa na kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa DC pamoja na timu yake. Nimewashuhudia watu kwa macho yangu wakifanyiwa vipimo bandarini tangu mwanzo kuingia kwa janga hili mpaka juzi. Pia nimemshuhudia Mheshimiwa DC akitembea kwenye maeneo mbalimbali ya mikusanyiko na kuondoa hiyo mikusanyiko ya watu kwa kuwapa watu elimu jinsi ya janga lilivyo, kwa sababu ni janga kubwa, ni janga la dunia. Kwa jitihada binafsi anazozichukua anastahiki pongezi kwa kweli, kwa jitihada anazozichukua. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ninavyoijua mimi. Nataka nichukue fursa hii kueleza jamii ya Micheweni na maeneo mengine kwa ujumla kwamba ile taarifa iliyotumwa kwenye Micheweni ya Maendeleo si sahihi kama watu walivyoipokea, na usahihi wake ni kwamba DC wetu wa wilaya ya Micheweni pamoja na timu yake ya wataalamu wa afya wanafanya kazi kubwa sana dhidi ya janga hili, janga ambalo halina itikadi yoyote ya chama cha siasa, kwa sababu linaweza likampata mtu yoyote na wakati wowote. Ile dhana ya kwamba ili janga ni janga la wazungu na watu wengine, Mheshimiwa DC hili hanalo, na ndio maana anakuwa akichacharika usiku na mchana kuhakikisha watu ndani ya wilaya yake wako salama. Pia nimeshuhudia watu ambao wanatoka Shimoni Kenya kuja bandari ya Shumba mjini wanafanyiwa vipimo na baadaye wanawekwa kwenye karantini. Hili nilianza kulishuhudia kuanzia tarehe 14 mpaka jana. Hivyo basi nichukue fursa hii kuomba radhi kwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Micheweni. Pia nichukue fursa hii kuomba radhi wananchi wa wilaya ya Micheweni pamoja na vitongoji vyake. Lakini kama hiyo haitoshi, nichukue pia fursa hii kuomba radhi kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nishaomba radhi hapa. Kwa kinachofuata nitaenda kurudia pia kutumia fursa ya kuomba radhi.
Haya, na ionekane.
Na ile message waizifute, wote wazifute.
Na uambie kwamba hii message wazifute. Na huyo nao ndio umwambie vile vile, tuone kama message sasa umemtumia no. Kwa sababu na mimi nimo mule. Kwa hiyo nitaona ukituma mimi nitaona. Kama hujatuma pia nitaona. Na hii sije kafika kesho saa 12. Yaani ndani ya
Toka muda tuliondoka Kenya sisi tukaingia bandari hii. Nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni hakulala mchana usiku, siku zote alikuwa ana vipimo kuja kuwapima watu wote wanaoingia bandari ya Shumba mjini, kwa kuja kuwafanyia upimaji watu wote wanaotoka Kenya. Nadhani hakuna hata mtu mmoja anayeingia Shumba bila kupimwa mpaka sasa hivi. Wote wanaoingia Kenya, wanaotoka safari ya Kenya wamepimwa. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa hajapimwa, hajafanywa vipimo.
Omar Khatibu, mzaliwa wa Maziwani.
Endelea.
Twasema bado mkuu wa wilaya anafanya kazi zake kwa uhanisi inavyotakiwa, kwa sababu kama mimi nilikuwa nina chombo kiko Mombasa cha watu 53. Ina maana nilikuja kumuuliza utaratibu gani nifanye mpaka chombo kiingie katika bandari. Akanambia mwisho wake kuingia chombo ni siku ya Ijumaa saa 10.
Ina maana saa 10 ni kama akanambia chombo chako utakiingiza siku ya Ijumaa ikifika saa 4 kishafanya nini? Kishafika bandarini. Ina maana kiliingia bandarini saa 3 moja kwa moja ikiwa watu wanchoka pigwa mvua. Na saa 1 kamili tupo hapa pamoja. Pamoja na usalama alikuwepo hapa. Ofisa wa usalama alikuwepo, yuko wapi? Nimuone, niendelee tu. Palikuwa na madokta, palikuwa na watu kutoka idara hii ya uhamiaji. Ina maana wote walikuwepo na wakaweza kuwachukua watu 53 mpaka sasa wanao wao kwenye kambi. Sasa kama kutatokea majungu mtu aseme kwa kuwa kuna watu hafanyi kazi yake, itakuwa yukoje? Tuna watu 53 wako hapa. Walipimwa moja kwa moja hapa na bado hatujawapata. Na hata huyu OCD mwenyewe alikuwepo. OCD mwenyewe alikuwepo.
Ali ni mzaliwa wa Shumba mjini. Pia kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata nafasi kama hii, nafasi ambayo mimi nimesikitika sana baada ya kupokea baadhi ya ripoti ambazo zimetolewa baadhi ya mitandao, ripoti ambazo sijawahi kutoka kwa ufahamu kwangu, sasa nina karibuni 42 years kutoka kuzaliwa kwangu, lakini katika wafanyakazi tuliokuwa nao kutoka Bi Zainab Omar, kutoka Bi Fatuma Mahindo mpaka Mzee Juma mpaka Mzee Ramadhani walioingia katika process hizi hapa. Kwa upande wa kina mama ambao wamechukua nafasi hii, tunamshukuru Mungu kwanza kutujalia kwa miaka yote, nasema hivyo miaka yote hatujawahi kupata mfanyakazi wilaya aliye bora na tunayemkubali na anayejua hikma ya kuelimisha watu ili wakafahamu, hata watoto wadogo juu ya swala hili zima la masuala ya ugonjwa huu, basi wametufahamu. Wacha yeye kupita mtu pengine afike nyumbani, pita usiku nje ya panya ruti, ingia ndani ya nyumba yako, piga hodi, lakini hawezi hata mke wako kukufungulia akijua tu kama uko nje. Lazima ripoti itaipatikana na lazima hata kama ni saa 8 za usiku atatufika. Na tumeshuhudia ndani ya macho yetu saa 5 6 tuko nao ndani ya bandari, na tumeshuhudia ndani ya macho yetu sote vyombo vya hapa kufanya rejista, na kila kimoja hakitoki ila kipate idhini, na kinapoingia hakitopanda juu mpaka hapo ina ofisi zote, maana kamati ya ulinzi na usalama inakuwepo, akiwapo mwenyewe msimamizi ya juhudi hii, na kwa wilaya anasema, na hata nje ya wilaya hii ni mtu pekee ambaye amepambana juu ya swala la gonjwa hili kwa wilaya. Tena hatua ya kupima hakutuacha mazingira ya huku pwani tu, hata sokoni kaja kutupima, na nyote mashuhuda, sokoni katupima tukiwa na viongozi wote wapo, madokta na masekta mbalimbali. Sasa kitu kama hichi kwamba kama eti kuna watu walioingia kinyume na taratibu hawakupima, atakapotokea mmoja akantoa huyo aliingia kutoka Kenya na hakupima, na mdhamini milioni 1. Milioni 1 nampa hapa hapa mbeleni. Pindi atatokea mmoja atuambie huyo hakupimwa, lakini hajawahi na hatowahi, kwa sababu tumeshirikiana pamoja na kamati yetu kwa pamoja, na mpaka tutaendelea kushirikiana na bado hatujaacha kushirikiana. Tutashirikiana juu ya kadhia hii mpaka tuhakikishe tatizo hili limeondoka kwa nguvu za Mungu.
Kinyume na utaratibu. Ali leo alithubutu kuiforward message kusema kwamba yeye katumiwa na Abdalla Nondo. Abdalla Nondo leo yuko wapi? Vyako vyako.